Kama tulikuwa napiga naye story kipindi hicho, alikuwa mwandaaji wa Miss Mwanza. Of course akaja na tamasha lake lilifanya vizuri sana sana sana, tamasha plus size model. Lakini sasa hivi tunapiga story na miongoni mwa majaji wakubwa sana Afrika sasa hivi, yani tunapopiga story sasa hivi tunapiga sana miongoni mwa majaji wakubwa sana Afrika, Madam Jadore. Madam, shikamoo.
Marahaba mwanangu, jambo, mambo Kwema kabisa.
Jambo, kwema? Hivi mpya kabisa ndo kwanza natua kutokea nje ya mipaka ya Tanzania bwana. Vipi huko hali ya hewa huko nje?
Hali ya hewa kule ni nzuri, tulivu. Nimekuwa na experience mpya. Mambo yalikuwa mazuri sana.
Sawa.
Yeah.
Mimi nataka tuanzie pale kwenye tunasema kwenye shindano la Miss Curvy Africa. Tunataka tupate experience. Unajua watu wengi, mimi wakati naliona kwa mara ya kwanza of course nilikuwa sijui kwa sababu tushazoea Miss World, maybe huku Miss Tanzania, lakini aina ya mashindano yale watu wengi pia hatuyajui. Ni mashindano aina gani na wewe ulipata wapi connection ya kuingia hapo mpaka kuwa judge?
Aha, kwanza kabisa haya mashindano yapo, yalikuwepo, lakini Tanzania hatujawahi kushiriki. Yapo kuanzia mwaka 2014 kwa sababu nimekutana na mshindi ambaye alishinda mwaka 2014. Kwa hiyo yapo. Kwa hiyo hii ni kama tunazungumzia walimbwende au beauty pageant, lakini kwa upande wa Afrika. Na sio kwa upande wa Afrika tu, kwa upande wa plus size. Nikisema plus size ni wadada au wasichana wenye maumbile ya Kiafrika. Nikisema Kiafrika inajulikana ni maumbile makubwa na yametengenezeka vizuri. Kwa hiyo naweza nikasema kama zamani hapa kulikuwa na shindano moja linaitwa Miss Bantu. So ni kitu kama hicho. Sasa ile Miss Curvy Africa sio tu kwa Nigeria, hapana, ni kwa Afrika nzima. Kwa hiyo nchi tofauti tofauti za Kiafrika zinapeleka warembo kwenda kushindana na kuembrace au kutangaza culture zetu za Kiafrika, kwa sababu ukiangalia sana kiukweli sio ile Miss World sio ya kwetu ile. Ile imekaa kizungu zaidi, ki-European zaidi. Kwa hiyo hii ni ya kwetu sasa, hii ya Kiafrika ni ya kwetu, na wasichana ambao wana maumbile ya Kiafrika na wana ile maudhui yote ya Kiafrika. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Mchakato wa upatikanaji wa wale watu unafanyika kwanza kwenye nchi ndo wanatuma mwakilishi au inakuwaje?
Yeah. Inafanyika kwanza kwenye nchi kama vile unavyofanyika Miss Tanzania au Miss World, alafu nchi ndio unapeleka mwakilishi, lakini kulingana na hali iliyokuwepo ya corona kwa mwaka huu walifanya online. Ya, na sisi Tanzania tulikuwa na mshiriki lakini mwisho wa siku hakuweza ku meet up zile criteria za kushiriki kule. Ambapo alifanya vizuri kuanzia mwanzo katika watoto 3,000, katika wasichana 3,000 alipata nafasi ya kwenda kushiriki yeye. Kenya walikosa, Uganda walikuwepo, South Africa walikuwepo. Kwa hiyo ni alifanya vizuri, sema tu mwisho wa siku nafikiri kwa sababu binafsi akashindwa kwenda kuendelea na mashindano.
Bana, kubwa sana hiyo. Mimi nilikuwa sifahamu bana. Sasa tuje kwenye ujaji. Ujaji, Madam Jadore kapata kuwa jaji pale. Na ilikuwaje mpaka unakuwa jaji? Si tushakuzoea bana, ulikuwa upande huu, sasa hivi umehamia upande huu.
Actually, nafikiri wao wenyewe walinitafuta. Wale wenyewe waandaaji wa Miss Curvy Africa walinitafuta from nowhere kabisa, lakini na his, baada ya kufika kule sasa ndo nikajua kwamba kwa nini walinitafuta. Walinitafuta kwa sababu tulivyofanya ile tumefanya maonyesho ya mavazi ya watu wanene ya plus size. Kwa hiyo wakaona kwamba huyu ni mtu sahihi ambaye tunamtafuta, ambaye anadili na wadada wenye miili mikubwa na pia anawashonea, ni mbunifu wa mavazi ya plus size. Kwa hiyo ikawa ni kwamba kwa namna hiyo au nyingine ninajua zaidi kuhusu Ya, kwa hiyo hicho hasa ndio walikuwa wanatafuta watu ambao wanaelewa nini maana ya plus size, kumfanya plus size ajisikie vizuri, ajisikie I worth it, kwa sababu ni mkubwa, watu labda wanaangalia some type of way, kwa nini unajua wasichana wanene wanakosa confidence na nini, lakini kwa ile shindano, sio shindano, mimi nifanye tamasha la kuonyesha kuwapa nafasi platform wasichana wanene kuonyesha mavazi. Kwa hiyo ile mimi nilifanya mimi kama mimi Jadot, lakini ile kumbe imeenda viral huko duniani, watu wameona. Kwa hiyo wakaona kwamba huyu mama anatufaa. Kwa hiyo ndo nikaalikwa kuwa judge. Kwa hiyo na nilikuwa nimefika pale najua kabisa kwamba mimi ni judge. Sikujua mambo mengine yalikuwa yanaendelea, lakini nilikuwa tunajua kwamba mimi ni judge kwa sababu waliniita na wakanipa ticket, wakasema kwamba nije kuwa judge kwenye Miss Curvy Africa. Yeah.
Bana, noma sana hivi. Ingekuwa kwetu ungesikia watu wameongwa ongwa mzee, mara wakafika mtu kawa jaji, lakini madam kaenda hapo kama judges. Ulifika kule ukakutana na tuzo bana, ukapewa na tuzo. Ilikuwa ni tuzo ya heshima au ilikuwa ni tuzo ya kitu gani ambacho unakifanya?
Ilikuwa ni tuzo ya heshima kwa sababu inasema kwamba ni Iconic Couture Fashion Designer of the Year. Yeah, ambayo ni yani ni icon. Icon ni mtu, kitu ambacho mtu wanaangalia au niseme mtu ambaye una niseme role model. Kwa hiyo nafikiri ni katika tu kazi zangu ambapo waliona hizi kazi zangu zinavyoendelea, wakaona kwamba huyu kweli mtu ni iconic. Kwa hiyo ndo nikawa Iconic Couture Fashion Designer of the Year 2021.
Hongera sana ise.
Sana.
Ulifanya interview na baadhi ya televisheni za kule. Of course ilikuwa kama mara kwanza, ilikuwa ni mara nyingi nyingi?
Kwa kweli hii ilikuwa ni mara ya kwanza kufanya international interviews. Nimezoea hapa nyumbani. Nafanya interview na TV na radio za hapa nyumbani, lakini ilikuwa ni mara ya kwanza kwanza kwenye red carpet nikakutana na Spice TV, nikakutana na Soundtrack. So it was a new experience ambayo nimejifunza na nimefurahia na kuona kwamba naweza kutamka au kutangaza jina la nchi yangu na kazi zangu nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo it was a very good feeling.
Okay. Nataka nifahamu pia, umeenda kule kama judges, lakini tayari kulishafanya shindano au maonyesho ya plus size. Experience ambayo ulipata kule, kuna tunatarajia chochote kuelekea mwaka 2022 maybe kwa shindano kama hilo, ili tupeleke wawakilishi tena kwa mashindano yajayo kwa mwaka ujao?
Kwanza kabisa niseme labda niseme ni exclusive kwa sababu yeah, cha kwanza kabisa officially sasa hivi Jadot ndio watakuwa wanafanya mashindano ya Miss Curvy Tanzania ambao watakuwa wanajishughulisha na utaratibu wa kumpata mshindi ambaye ataenda kushiriki Miss Curvy Africa. Kwa hiyo from now officially Jadot tunafanya Miss Curvy Tanzania. Alafu na kitu kingine katika majaji na organizers ambao tulikuwa tumekuwa na mkutano wa pamoja, tukawa tuna jaribu kupiga kura tuone kwamba Miss Curvy Africa ifanyike wapi mwaka ujao. Kwa hiyo kwa bahati nzuri Tanzania na South Africa ndio tumebakia wawili, competitor wawili. Kwa hiyo bado tunashindana South Africa na Tanzania, lakini naamini nitashinda na Miss Curvy Africa itatua Bongo. Kwa hiyo ikifika hapa itakuwa ni very good experience na nitaamini kwamba watu watajitokeza, wasichana watajitokeza na labda tutapata mshindi kutoka hapa nyumbani.
Bwana, tuombe uzima, of course, tuombe Mungu zaidi ili shindano lije hapa. Najua South Africa washe kuandaa, so sidhani kama Mwenyezi Mungu anaweza akabless huko huko pia, najua ataleta huko ambako hatujai kuandaa. Lakini pia Miss Tanzania ni kama inayumba yumba sana sasa hivi, ina drop chini. Unafikiri ni nafasi nyingine sasa kwa Miss Curvy kuja kutake place kwenye hii nafasi ambayo alikuwa nayo Miss Tanzania?
Bora ntega. Bora ntega. Hapana. Inalegalega, naweza nikasemaje, inalegalega, lakini ni vitu viwili tofauti. Ile ni Miss Tanzania na hii ni Miss Curvy. Kwa hiyo ukiangalia walimbwende wa Miss Curvy na walimbwende wa Miss Tanzania wako tofauti. Kwa hiyo tuko kwenye viwango tofauti, lakini nakuhakikishia Miss Curvy Africa na Miss Curvy Tanzania inaenda kufanya vizuri sana kwa sababu ule ndio uhalisia. Ule ndio uhalisia wetu sisi na watoto wetu. Kwa hiyo tusidanganyane. Mtoto wa Kiafrika hata akiwa na miaka 14, 16 atakuwa mwembamba, lakini akishavuka miaka 20 anakuwa na ile shape ya Kiafrika. Yaani lazima awe na ule mwili wa Kiafrika. Kwa hiyo inaenda kushika kasi sana. Yeah.
Bana, kubwa sana hiyo. Lakini pia upo kwenye nominees za Zikomo sasa hivi. Of course ni mwaka mwingine wa, tunasema mwaka mwingine wa bahati, mwaka mwingine wa neema. Experience ambayo unayo mpaka sasa hivi tunaona before jenda kule ulishinda tuzo hapa, of course unataka na Klaus, lakini umerudi na tuzo tena kutokea Nigeria. Tumeingia kwenye tuzo tena nyingine ya Zikomo. How good experience kwa tuzo hizi ambazo zimeongozana sana sasa hivi hapa?
Kwanza kabisa niseme namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu, na kama haitoshi, nashukuru timu yangu ya J'adore, kwa sababu bila timu yangu ya J'adore kusema ukweli hakuna kazi ambazo ningeonyesha na hakuna tuzo ambayo ningepata. Na naamini kwamba hizi tuzo sipati kwa sababu mimi ni Mama J'adore, hapana. Napata kwa sababu ya kile ambacho nakifanya, kile ambacho nakionyesha duniani. Kwa hiyo yani vinatokea tu, yani vinatokea tu. Zikomo Award kuna siku walifanya interview na mimi online. And wakawa wananiuliza, yani shauku yao hasa ilikuwa ni kwamba yani ilikuwa kuwaje ukafikiria kutengeneza nguo za watu wanene tu? Yani ilikuwa kuwaje watu wote fashion designers tunaowajua wote wanaenda tu kwenye vimodo na nini, lakini wewe ilikuwa kuwaje mpaka uka? Kwa hiyo unaona kwamba nilifanya kitu tofauti. Wakati nafanya niliona shida iko pale. Wakati nafanya kama unavyoulizaga kila siku nakwambia niliona shida iko pale kwa sababu mimi mwenyewe ni mnene. Alafu pia nikaona soko liko pale. Kwa hiyo sikuwa nafikiria nafanya ili nipate award au nilikuwa nafikiria nafanya ili nimshinde nani, hapana. Lakini niliona tu kwamba is needed in the market na pale kuna tatizo, nikaona kwamba I can fulfill it. Kwa hiyo ni hivyo tu, yani unakuta vitu vina fall together.
Utaratibu wa kupiga kura upoje?
Sijajua, nitawauliza Zikomo, alafu pia nitashare kwenye page yangu na pia nitawafanya watu wa follow Zikomo ili waweze kujua utaratibu wa kupiga kura. Mimi mwenyewe nimeona tu kama ulivyoona, kwa hiyo sijajua. Yeah.
Si tunaomba bwana hiyo tuzo ije tena nyumbani, of course mwaka huu ukamilike vizuri sana. Lakini pia kuna kitu ambacho watu wengi hawajajifunza kutokea kwako. Sasa hivi umekuwa mfanyabiashara of course mkubwa sana Afrika kulingana na brand yako ambayo unaifanya, yeah?
Yeah, nimekuwa mfanyabiashara mkubwa au nimefika. Yeah, kwa sasa hivi natafuta soko la Europe kabisa, yani kwa sababu kwani hizo kampuni kubwa wana nini na sisi tuna nini? Ukisoma au nikiangalia stories za kampuni kubwa kubwa, sio vizuri kutaja makampuni hapa. Lakini nikiangalia hizo stories za makampuni makubwa makubwa ambayo wanatengeneza nguo au wanajihusisha na nguo, unaona kabisa mtu anasema nilianzia chumbani, nilianzia kwenye basement, nilianzia hivi. Kwa hiyo na mimi nafikiria kwamba kuna siku moja J'adore itakuja kuwa ni brand ama ni kampuni kubwa sana Afrika nzima na duniani. Yeah, na hicho ninachokitaka kwa sababu hii ni family business. Hii sio biashara yangu mwenyewe, ni biashara ya kuachia kizazi na kizazi. Kwa sababu J'adore ndo kwanza imeanza, hayani haishii hapa na hii, yani sijui nikwambieje. Kwa hiyo yeah.
Tumekaa Mikocheni muda mrefu sana, hatufikiri kuongeza matawi?
Tawi lipo, ndo tuko kwenye mchakato, lakini kabla huu mwaka haujaisha naona tutakutana tena kwenye grand opening ya store nyingine ya J'adore ambayo itakuwa ni hapa Dar es Salaam. Lakini pia na kama haitoshi, tuko sasa hivi tuko kwenye mchakato wa kukolabo na kufanya kazi na designers wa Nigeria ambao tayari tumesha saini mkataba. Kwa hiyo tutakuwa pale Lagos, Victoria Island, tutakuwa na store ya J'adore pia.
Bwana, habari nzuri sana hizo kwa ndugu zangu wote ambao mko Afrika sasa hivi, lakini pia na nje ya mipaka ya Afrika. Last time tunapiga story ulisema kwenye plus size una mpango wa kuingia mikoani kufanya, alafu then final inakuja kufanyika Dar es Salaam. Umeenda Nigeria, limekuja jambo jipya sasa. Endapo Miss Curvy itafanyika Tanzania kwa next year, huu mchakato wa kuingia mikoani kufanya of course plus size utaahirishwa Au utaendelea kama kawaida, au tutafanya Dar es Salaam tu kumpata mmoja, au wale wa mikoani waje Dar? Kipi ambacho kitafanyika?
Kitu ambacho kitafanyika, mimi naamini Tanzania yetu ni moja. Kitu ambacho kitafanyika, plus size iko pale pale. Tutaenda mikoani, tuta search plus size, tutawapa vijana platform ya kuweza kuonyesha ulimbwende wao, kuonyesha beauty yao. Kwa hiyo kitu ambacho kitafanyika, tutaanzia mikoani na tutakuja kufanya final Dar es Salaam. Yeah, na atakayepatikanika no matter ametokea wapi, lakini Tanzania ndio atakaenda kuipeperusha bendera ya Tanzania kwenye Miss Curvy Africa. Iwe inafanyika hapa au inafanyika South Africa, lazima apatikanike mshindi wa Tanzania. Na najua watoto wetu wa Tanzania ni visu. Kwa hiyo naamini kabisa Miss Curvy Africa, naona ile gari la Miss Curvy Africa litakuja Tanzania mwaka huu. Yeah.
Gari kule unatoa gari pia?
Kule wanatoa gari kama wa Miss Curvy wa mwaka huu amepata kiwanja, amepata fedha taslim na amepata pia gari ya Miss Curvy Africa.
Hicho kiwanja natoa inakuwa nchi gani? Wewe unachagua nchi?
Hapana, nafikiri hiyo inatokana na wale sponsors wa mwaka huu ambao walikuwa kule Nigeria. Lakini hata wakati tunazungumza kuhusu kufanya Miss Curvy Africa Tanzania, sponsor wa Nigeria wameshaanza kuongelea kuja Tanzania. Kwa hiyo unaweza kuona hili shindano kwao ni la moto sana. Ya, kwa hiyo nafikiri na kwa Afrika nzima litakuwa la moto tu.
Okay. Yaani sisi ndo tumechelewa bana kujiunga kwa wenzetu toka 2010 na ngapi huko, alafu sisi sasa hivi du noma sana. Upo na timu ya watu nyuma wengi sana. Baadaye tukaingia kwenye siasa kidogo.
Hapana. Siwezi. Sijui, hapana, kwenye siasa hapana. Mimi niache tu kwenye fashion. Kwenye siasa hapana, siwezi.
Nataka nifahamu kitu kimoja. Umetoka Nigeria juzi, jana kazini, leo kazini. Unapumzika saa ngapi?
Hamna kupumzika. Hamna kupumzika. Yaani nimejaa kweli, nimetoka Nigeria jana, nimefika saa 7 usiku. Kwa hiyo nyumbani kwangu nimefika kama saa 8 na asubuhi niko hapa nafanya kazi. Na hicho ndio ninachokisema kwamba kama una nguvu, Mwenyezi Mungu amekujalia nguvu, wewe chapa kazi tu. Yaani kazi yako itaonekana na kazi wanasema hard work pay.
Nataka neno moja kwa vijana wa kike ambao akienda tu mkoani kidogo hapo, akirudi basi ni kulala siku mbili nimechoka, lakini mama umetoka Nigeria, umefika asubuhi, asubuhi yenyewe umeingia kazini na mpaka sasa hivi upo kazini. Mimi nafanya interview jamani, na siku ya pili leo kafika jana, leo yuko hapa. Mimi nafanya interview, kazi inaendelea.
Kabisa. Kwanza nataka niwaambie watoto wangu au niwaambie vijana. Wanasema uvivu ni adui wa maendeleo. Uvivu unaweza kuwa wa akili wa kufikiria na uvivu wa kutenda. Mimi nataka kusema tu kwamba wafanye kazi kwa bidii na wasimamie kile wanachokipenda, wanachokiamini na wanachokipenda. Alafu usiniambie, nachukia hili neno nasemaga siku zote. Nachukia sana nikisikia kijana anasema kwamba sina kitu cha kufanya, sina mtaji. Hakunaga kitu kama hicho. Mtaji ni wewe mwenyewe. Yaani wewe mwenyewe ni mzima tayari ni mtaji. Unakuta mtu anakuambia kwamba sina mtaji, alafu ameshikilia iPhone ya macho matatu. Serious, una mtaji. Alafu una vocha ya kuweka kwenye hiyo iPhone. Alafu una iPhone. Serious, hapana. Kwa hiyo kazi, fursa ziko nyingi. Mimi naamini nasimamia sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu ndio imenifikisha hapa nilipo. Na iheshimu sana mitandao ya kijamii pale tu unapoitumia vizuri, unapoitumia ipasavyo. Kwa hiyo nawaasa vijana watumie mitandao ya kijamii, ni fursa hiyo, ni fursa kubwa sana. Watumie mitandao ya kijamii kwa namna moja au nyingine kujipatia kipato, na waache kutumia mitandao ya kijamii kwenda kuanza kuweka miili yao, kufanya vitu ambavyo havifai, vitu ambavyo havisaidii kwenye jamii, vitu ambavyo havikuletei kipato, na kama haitoshi vinakudhalilisha. Kwa hiyo mimi nachotaka kusema tu kwamba kazi ndio mpango mzima. Kwa hiyo chapa kazi, uwe malkia wa nguvu.
Yeah. Chapa kazi uwe malkia wa nguvu. Mimi nadhani story leo zinaishia hapa, ila tutakutana tena kwa sababu najua kuna mchakato wa kuelekea of course kwenye plus size. Najua kuna mchakato pia kuelekea kwenye tuzo za Zikoma. Mimi naweza nikaja hapa tena akiwa shashinda madam, so tunakuja kwenye next story pia kupata experience nyingine, lakini pia mashindano yanakuja pia, najua tutafika hapa pia, lakini kaniambia tutazindua ile branch nyingine, so tutakutana tena hapa hapa. Labda una cha mwisho cha kuambia wale Wapenzi mashabiki wa Jadoo Brand?
Kitu ambacho nataka kuambia wateja wetu wa Jadoo, wadau wa Jadoo, fans wa Jadoo, maana nilikuwa sijui kusema kumbe na mimi nina fans, nilikuwa sijui. Yeah, kwa hiyo wote nataka kuwaombea kwa ujumla. Kwanza kabisa ni washukuru sana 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 kwamba wame patronize ama wame support brand yetu ya Jadoo, na wao ndio wametufikisha hapa. Bila wao sisi tusingekuwa hapa wala tusingekuwa Jadoo. Kwa hiyo nawashukuru sana, either umesupport kwa kulike picha zetu, kwa kushare page yetu au kwa kununua product zetu. Tunasema asante sana na Mwenyezi Mungu akubariki, na tunaomba uendelee kushare, kulike, kusubscribe, kununua products zetu. Asante sana.
Sawa, inawezekana pia siku za usoni Mama Jadoo akaja na tunaita app ya kwake ya mtandaoni kwa ajili ya kutangaza nguo zake tu. Mimi nimelisemea tu yule hata ilifikiria huko, ili watu wengine ambao mko huko mnapenda penda kupita pita kwenye app, basi mtakutana na app ya Jadoo app. Of course utakuwa unaingia hapo naangalia bidhaa zake zote, kwa hiyo atakuwa linki moja na Simba Sport pale kana miradi yayo hapo, afu naangalia kwa Jadoo naangalia nguo tu. Mimi nasema Tanzania, of course, endelea kuenjoy kutazama Huru Online Media.